Mguu kwa mguu. Jemedari wetu John Pombe Magufuli anaiangalia Wizara ya Kilimo akitafakari kwa miaka hii mitano, waziri wa kilimo atakayehakikisha upatikanaji wa chakula endelevu na usambazaji katika kiwango cha kaya.
Tunakusudia kuongeza tija na kukifanya kilimo chetu kuwa cha kibiashara. Lengo ni kujihakikishia usalama wa chakula, upatikanaji wa malighafi za viwandani na pia kupata ziada ya kuuza nje. Ili kufanikisha hayo, tutahakikisha pembejeo na zana bora za kilimo ikiwemo mbegu, mbolea, viuatilifu, dawa na matrekta vinapatikana kwa uhakika na kwa gharama nafuu.
Waziri wa kilimo anatakiwa akuze ushirika, asimamie ushirika, tena ushirika wa sekta binafsi katika kilimo kwa kuanzisha skeli mpya za kilimo zenye vifaa vya kisasa kama matrekta, mifumo ya umwagiliaji, viwanda vidogo vidogo vya kuchakata mazao na maghala maalum kwa ajili ya kuhifadhi mavuno.
Tutaongeza pia eneo la umwagiliaji kutoka hekta 561,383 hadi hekta milioni 1.2 mwaka 2025. Hii itasaidia kupunguza utegemezi kwenye mvua.
Waziri atakayekuza viwango vya uzalishaji wa kilimo, tija na ubora wa kimataifa utakaotosheleza soko kwa ajili ya chakula na viwanda vya ziada kwa ajili ya soko la nje.
Tutaimarisha mifumo ya upatikanaji wa mitaji kwa wakulima wadogo na wawekezaji kwa kushirikiana na taasisi za fedha ikiwemo Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo pamoja na benki nyingine.
Kwa kweli kabla hali ilikuwa ni mbaya, kwa sababu mkulima halikuwa hawezi kukopesheka popote, kwa sababu hakuna sehemu panapojulikana kipato chake. Unapata leo umevuna au una shida, unaenda kuuza maua. Tumeuza mpaka maua, mpaka butula. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo kwamba imetuweka kwenye mfumo wa kisasa zaidi wa kwamba kila mkulima awe na akaunti, imetusaidia sana na tunategemea tutaendelea kunufaika kwa hilo.
Afrika ina soko kubwa la Waafrika wenyewe la chakula. Waziri wa kilimo ahakikishe analeta maendeleo, kukuza kilimo cha kisasa na matumizi ya teknolojia sahihi ya kilimo, kilimo ambacho kitavutia vijana walio wengi zaidi ya asilimia 69 kujishughulisha na shughuli za kilimo kwa ajili ya kujipatia kipato na kuilisha Afrika.
Tutashughulikia pia tatizo la upotevu wa mazao, yani post harvest loss, ikiwemo kwa kukamilisha ujenzi wa vihenge na maghala maeneo mbalimbali nchini ambayo yataongeza uwezo wetu wa kuhifadhi mazao kutoka tani 190,000 za sasa hadi tani 501,000.
Rais John Pombe Magufuli anaiangalia Wizara ya Kilimo kwa waziri wa kilimo atakayehamasisha matumizi jumuishi na endelevu ya usimamizi wa maliasili ili kuhifadhi mazingira katika shughuli za kilimo. Hapa waziri huyu wa kilimo anapaswa kuhakikisha anakuza uwezo wa halmashauri kutoa huduma bora za kilimo kwa wakulima na kuhakikisha kunabuniwa mifumo rasmi ya masoko.
Tunakusudia kuanzisha huduma za bima ya kilimo na pia kuingia makubaliano ya kibiashara na nchi walaji na wanunuzi wa mazao ili kupata soko la uhakika zaidi. Mazao ya kimkakati tunayolenga kuyapa kipaumbele kikubwa ni pamba, korosho, chai, kahawa, tumbaku, mkonge, michikichi, kokoa, alizeti pamoja na miwa. Lakini pia mazao ya chakula. Nchi yetu katika mwaka inaagiza tani zipatazo 800,000 za ngano, na kwa ujumla tunatumia wastani wa shilingi trilioni 1.3 kuagiza chakula kutoka nje. Hii ni aibu kwa nchi kama Tanzania. Hivyo basi ni lazima tutafute majawabu ya swala hili, na hii ndiyo ikawe kazi ya kwanza ya waziri wa kilimo.